Kiufupi tu kwamba watani zetu leo walikuwa wako vizuri. Tuongelee mpira, tusiongelee ushabiki. Walikuwa vizuri. Lakini sio mbaya, tunajipanga kwa wakati mwingine. Inshallah Mungu atajalia, kazi kazi.
Unahisi eneo gani ambalo linatakiwa kuwa bora zaidi kwenu?
Striker.
Hawatoshi waliokuwepo.
Yani striker quality ya wachezaji, yani striker kwetu ni kwa mtihani. Alafu cha pili kwamba wakati tunaenda sisi kushambulia wachezaji wanakuwa mmoja mbele, tofauti na Yanga. Yanga akienda kushambulia unaona kweli yani kama Bayern.
Yanga kama Bayern.
Lakini leo wametuzidi.
Pole. Utapakumbuka nyumbani lakini. Kumbe uko peku. Na viatu umevua? Vizito viatu. Mwetu wewe umeumia. Yusufu umeumia. Pole sana. Jikaza ufike nyumbani Gongo la Mboto na kipande kiasi.
Nawaza nyumbani naenda kusema nini?
Unasema umefungwa.
Nimetoka nimejitamba. Nimejitamba.
Ulisemaje?
Sasa dadangu hii jezi nimenunua 60,000. Hii jezi nimenunua 60,000.
Ndio.
Yaani leo inaniuma. Tafanyaje tu?
Utaivaa msimu si utaanza huo?
Taivaa lakini hapa naona kama ile ishakuwa nzito hii.
Usiivue lakini.
Yaani ishakuwa nzito, tafanyaje tu?
Jikaze.
Tajikaza hali kama unavyoiona hivi. Sawa.
Pole bwana Yusufu. Kaka vipi hapo?
Fresh tu.
Sio shwari au shwari?
Sio shwari, sio shwari.
Pole sana.
Hii ni aibu kubwa. Hii sio Simba, hii ni Mdobwedo FC. Huwezi ukapigwa mechi sita mfululizo. Sisi mashabiki wa Simba tunajituma, tunanunua jezi, tunajaza uwanja. Viongozi, kwa nini viongozi watuheshimu sisi viongozi? Fadlu kakaa kwenye benchi, Mpanzu yupo kwenye mchezo, bado amekaa tu mpaka dakika 70. Anaingia mwalimu ambaisha mpira. Wakina Kibu kama wanatuhujumu. Kibu sehemu ya wazi, anaangalia na luka na drip. Viongozi wanatuvunjia heshima. Viongozi wanatukosea. Simba tunajituma. Yanga hajavaa jezi wengi. Hamna aliyevaa jezi wa Yanga. Hamna aliyejituma, lakini Yanga timu yao inacheza mpira, inapalaa, inapa burudani. Hii sio Simba.
Umepata raha kwa Yanga walivyocheza.
Sio mpata raha, nimeumia. Ya Yanga wanajituma. Jezi zetu kama ni, yani kama wajitumi. Hii ni Mdobwedo FC, yani Mdobwedo FC, sio Simba.
Mbona Mdebwedo tena?
Ni Mdobwedo, huwezi kupigwa mara sita mfululizo.
Kwa nini?
Huwezi kupigwa mara sita mfululizo, ni Mdobwedo FC.
Lakini mmesajili.
Tumesajili nini? Usajili kuanzia bench. Yaani usajili mtu anaanzia bench. Umesajili nini mtu anaanzia bench? Maema kaanzia bench. Kuna wengine wagonjwa. Tunasajili nini sisi? Ama tunasajili. Kifupi viongozi, sisi mashabiki wa Simba tuamke.
Kwa hiyo kwamba mtapigwa sana na Yanga.
Tuamke. Tuamke tufanye namna.
Mmezidiwa sana eneo gani?
Tuamke. Viongozi tunawalea. Sisi hapa tunafungwa tunasahau. Yaani sisi Simba kama Zuzu ambao hatuna akili. Ikifika Simba Day tunashangilia. Iya leo tunafungwa vilio. Wana Simba tuamke. Viongozi wanatukosea. Tutazia kuingia uwanjani. Hata jezi zenu hizo. Mkiendelea madudu yenu mnatuletea kila siku hayo. Wewe huwezi Mpanzu dakika 70 anafanya nini uwanjani? Sisi tunaumia, tunaumia, tunaumia sana.
Pole. Pole.
Tunalipa tiketi VIP kila siku, tunalipa tiketi above 30,000, sawa eh? Tunakuja timu inapata nafasi 4 kwenye mechi, wanashindwa kutumia nafasi moja. Yanga akapata nafasi moja, kaiscore imekuwa goli. Unaelewa? Yanga akapata nafasi moja, kaiscore imekuwa goli. Kwa hiyo Simba wachezaji wanajisahau. Hii ni Simba Sports Club, sio JKT. Tunalipa fedha, tunaingia viingilio kwa ajili ya kusupport timu. Lakini wachezaji wanacheza kama wanakwenda shambani. Sisi tumefungwa, tunacheza kama sisi ndo tulioongoza. Unaelewa dada? Kwa hiyo mpira huko hivyo, kwa mtindo huu Yanga watakuwa wanatufunga mpaka watatufunga tena. Watakuwa wanatufunga kila siku kwa mtindo huu.
Kwa ulichokiona kwamba Yanga watawafunga sana.
Watatufunga sana kama tutakuwa tunacheza mpira huu kila siku, hata tucheze miaka 10 kama tutakuwa tuna mpira huu watatufunga sana. Na hii hapa pia itatukata kwa sababu hatuwezi kuwa tunakuja uwanjani karibia mara 10 tunafungwa na mtani kila siku, kila mechi kwenye ligi anatufunga. Kishiriki yani Community Shield anachukua yeye kila siku. Hatuwezi kutoboa kwa staili hii, na pia morali ya sisi mashabiki kuja kushabikia mpira tunakatika kwa sababu tunalipa hela nyingi, tunachokuja kukitafuta tukipati.
Kwani mnakosea wapi?
Sisi hatukosei, wanaotukosea ni viongozi, wanasajili wachezaji ambao ni pancha, wanakuja leo hii ligi haijaanza, wachezaji karibia watatu waliosajiliwa wa Simba wako wote wako wana pancha.
Sababu gani?
Ligi haijaanza hata mechi moja.
Kina nani wana pancha?
Mohamed Bajaber tumeambiwa na pancha. Alassane Kante jana kocha mwenyewe kwenye press kakiri kwamba ana injury Ila kamuingiza, hatujui kwamba ilikuwa ni mind game au ni kitu gani. Lakini kuna wachezaji kama watatu na wengine waliokuja kama kina Maema. Maema hajaonyesha kitu kama ni mchezaji pro. Tunaona kabisa mtu anacheza mpira ni mtu wa kawaida kabisa, ni bora ukamchukua hata sijui nani wa JKT Tanzania. Sasa Simba sio hii, Simba ni timu namba 5 kwa ubora hii Afrika tunapozungumza. Yanga wako chini yetu, lakini eti timu ya nafasi ya 13 inatufunga mara 6 mfululizo, wewe unaona wapi? Kwa hiyo viongozi wa Simba tunaomba mtusajilie watu, hatutaki watu mtusajili, mnakwenda kuokoleza wachezaji ovyo. Tunalipa hela nyingi kila siku kuingia kwenye mechi, lakini nyinyi mnaona kama sisi ni wajinga.
Kwanza yule Mangungu atuachie timu yetu basi.
Inatuma sana.
Yule Mangungu aache timu yetu, hatumtaki yule Mangungu.
Inatuma sana.
Kwani yeye ndo anayecheza bana?
Oh, Kirusi, yani wale ndio Yanga wenyewe lialia kina Mangungu wale ndugu yangu. Si kama mwaka tunafungwa. Sasa pale dada yangu, si bora timu tunayo, tumecheza vizuri pale, yani sasa na viongozi wametuharibia timu yetu bwana. Mangungu aache timu yetu bwana. Pale kocha alichofeli kitu kimoja ndugu yangu, kocha alichofeli kutuachia ile mkwala. Mwalimu wale alivyoingia mwalimu ndugu yangu, kila dakika tupo hivi tunapelekea moto. Kila dakika.
Wewe unataka kuniambia?